Bodaboda mara nyingi wamekuwa wakisababisha ajali nyingi katika maeneo mbalimbali, na hata Zanzibar baada ya kupitisha hii sheria na kuruhusu usafiri wa bodaboda, tayari kuna ongezeko kubwa la ajali za barabarani zinazosababishwa na bodaboda.
Viongozi wa bodaboda wametakiwa kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa waendesha bodaboda kabla ya kupata leseni ili kufuata taratibu za kisheria za usalama barabarani kwa kuondosha ajali katika mji wa Zanzibar. Wito huo umetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma, wakati akifungua kituo cha usambazaji wa biashara ya bodaboda Amani mjini Zanzibar. Amesema elimu hiyo itawasaidia kwa kiasi kikubwa kuendesha vyombo vyao kwa kuhakikisha usalama wa abiria na mali zake na kuendeleza ajira kwa vijana.
Viongozi wa bodaboda kwanza kutoa elimu na mafunzo ya madereva wetu wa bodaboda kabla hajapewa leseni ya kuingia barabarani. Kwanza tuhakikishe usalama wetu, na usalama wetu unaanzia wapi? Kuhakikisha kwamba dereva wa bodaboda tunamwangalia kwanza, yeye Uzanzibari wake uko vipi au Tanzania wake uko vipi, kwa sababu biashara ya bodaboda hawezi akaja mtu kutoka Kenya tukampa leseni ya kuendesha bodaboda. Hizi ni ajira za ndani, hizi ni ajira za wananchi wetu.
Akitoa msisitizo, Waziri Hamza amesema atahakikisha anaandaa utaratibu maalumu kila baada ya miezi mitatu kaa na jeshi la polisi kutathmini ajali hizo. Endapo kijana yote wa bodaboda atasababisha ajali, hata sita kupokonywa leseni yake.
Kwa hiyo tunaomba sana, hasa viongozi wa bodaboda, na naomba kila baada ya miezi mitatu tuwe tunakaa pamoja na ofisi yangu, tuwe tunakaa ili kuweza kutathmini. Tutachukua ripoti ya jeshi la polisi katika mikoa yote kuangalia, je, mkoa gani una ajali nyingi, nani anasababisha ajali nyingi, na tukimgundua dereva wa bodaboda anasababisha ajali nyingi, tutafika pahala tutamzuia leseni na hatutomruhusu kuingia barabarani.
Mwanzoni, meneja mkuu wa usambazaji wa bodaboda Tanzania Abdallah Amran na mwakilishi kutoka TVS Nikhil Aurun wamesema serikali iko mstari wa mbele katika kuunga mkono shughuli za bodaboda kwa ajira rasmi kwa vijana, sambamba na kusaidia jamii katika kupata usafiri wakati wote unaostahiki.
Serikali inashirikiana vizuri na watu wa bodaboda katika kuweza kuweka usalama na kuweka shughuli hii ya usafirishaji kuwa katika uratibu unaoeleweka. Hilo tuseme ukweli, tunatoa shukrani kubwa sana kwenye serikali.
Lastly, I would like to thank everybody who is here and let's wish success for Nasuru for his new showroom in Zanzibar.
Akisoma risala, Nasoro Mohamed Abdallah ameiomba serikali kuwawekea ulipaji wa kodi wa upande mmoja wa Zanzibar na badala yake kuwa kama Tanzania bara ili kuwapa unafuu wa bei katika bidhaa zao na kupunguza gharama kwa wateja wao.
Kuleta bidhaa hii karibu, na tumekuwa tukikumbana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. La kwanza, kulipa kodi ya nyongeza, yani kulipa kodi mara mbili, kitu ambacho kinapelekea wateja wetu kupata bidhaa hii kwa bei kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufanya usajili mara mbili pia ni kikwazo chetu, kitu ambacho kinaongezea gharama za uendeshaji.
Nao baadhi ya bodaboda walihudhuria katika hafla hiyo walikuwa na haya kwa waendesha bodaboda wenzao.
Bodaboda wangu unawaambia ni kufata sheria na taratibu zilizoandaliwa na serikali. La kwanza kwanza nashukuru sasa hivi wametoa katika maeneo ya kuelimisha na pia pana skuli siku hizi, ndio maana unatuona tuna form tunaenda kusoma, shelewa. Kwa hiyo kule ukienda kusoma utapewa hamasa nyingi kubwa zaidi, na pia unakuwa na uelewa katika kitu ambacho unakifanya.
Kama tulivyokuambia kwenye risala pale, leo tunahudumia wateja zaidi ya watatu, lakini kwa heshima yako tunaomba umkabidhi funguo mteja wetu na angalau naye azungumze neno la kushukuru kupewa funguo na mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi naomba tu wenzangu tuwe makini katika usafiri wetu wa bodaboda, tuwe makini, ndio kama hivyo.
Wakati
Ujio wa bodaboda hapa Zanzibar binafsi imekuwa kama ni fursa kwetu.
makofi mengine kwake tafadhali.
Kwa sababu muda mwingi unavyoona bodaboda ni kufika hapa ndo mtihani mpaka ukachukulia daa. Sasa kama imefika stage imefungulia tawi hapa hapa, tutapata unafuu sana kwa kuchukulia hapa na kwa wepesi wa bei unavyoona hivyo.
Mimi nadhani hili zoezi tumelimaliza. Naomba mgeni rasmi urudi kwenye sehemu ili tupate neno la shukrani kutoka kwa Mr.
Kwa nikushukuru viongozi hasa kama unavyoona hivyo Mheshimiwa Waziri huyo ambaye nadhani ndio chanzo cha yote mpaka inafika hatua kwamba tutachukulia hapa hapa, sio kwenda Dar es Salaam tena.
Nasoro, then tufunge shughuli yetu. MC.
Ufunguzi wa kituo hicho cha usambazaji wa bodaboda katika maeneo ya Zanzibar utawasaidia wananchi kupata bidhaa kwa ukaribu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya Amani kwa Wazee, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.